Na huyu naye mwenzake naye mshauri mkuu. Alikuwa mwenyekiti wetu na makamu wake. Sasa wameachia ngazi.
Asante sana.
Na huyu naye ni katibu mkuu wa Umoja wa Machifu wa Usukuma pamoja na machifu wa Tanzania.
Asante.
Karibu Mwanza.
Mtemi wa Busiya akimpokea mgeni wake, akimkaribisha mgeni chifu kutoka Kenya. Ni mgeni wetu, anapita maeneo kwenye ngoma rasmi ambazo ni ngoma za Ikulu na kuonyesha kwamba amepokelewa mgeni wa Ikulu ya Busiya. Sasa mtemi tayari wameshamaliza, akishagusa ngoma pale, basi wanasema kuna ngoma ya mahia, watacheza ngoma ya mahia ambayo ni maalum kwa ajili ya utambulisho wa Ikulu kwamba amefika Ikulu. Basi tunaona burudani safi kabisa kutoka wageni wetu kutoka Kenya. Karibuni sana.
La kujionea. Karibuni meza kuu kwa ajili ya kusaini kitabu cha wageni.
Watemi wanaposhika, hiyo ni alama ya kwamba wanabariki
Mgeni rasmi amemaliza kusaini. Halafu kundi la pili litakuwa la ngoma wageni wetu.
Kina mama wa Kisukuma wakionyesha maonyesho yao ambayo yanafanyika kazi zao za asili yetu ya Kisukuma. Maonyesho mazuri. Maonyesho. Hawa ni wakina mama wetu wa Kisukuma wanafanya kazi, na vile vile anaandaa unga wa ugali kwa kutumia jiwe ambalo liko chini, na yeye anapiga magoti. Basi.
Yanasaga bila shida. Hapakuwa na mashine miaka ya zamani. Walikuwa wanafanya kazi hiyo na wanahakikisha mahindi yanakobolewa vizuri kabisa na yanasagwa kwenye jiwe na baadaye ugali tayari kabisa, unga safi. Wanafanya kazi namna hiyo, na huku walikuwa wanaimba kawimbo ka burudani, na wanaimba wakati wanafanya kazi hiyo. Labda mama, mnaweza ukaelezea kidogo? Mama, unaweza ukaelezea kidogo?
Pole.
Tunashukuru sana kutembelea chifu wetu mgeni rasmi. Vile vile tunakuomba upite walau kidogo kuangalia chakula chetu cha asili pale, unakaribishwa.
Endelea kuongea.
Ndio, unaweza ukasoma hapo pameandikwa nini na chakula kile ni nini. Hapo iliyotengenezwa kwa majani ya matango.
Matango ni nini sasa?
Limbe.
Matanga ni nini?
Limba like a cucumber.
Matango ni limbe.
Cucumber, cucumber.
Ndio. Na hapa ni ngomere, yani nyama iliyokaushwa na kurostiwa, unaweza ikadumu hata miezi 3. Mgeni akija inapashwa moto tena kutumia. Na haya ni mashishanga.
Nini sasa?
Hiyo ni samli hiyo, samli ya ng'ombe.
Ile mafuta, ile karanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Very good, very good.
Karibu. Vile vile na hivi ni vyombo tunavyovitumia kila siku kisheni. Ndio.
Asante sana.
Na hiki ni kikombe cha maziwa. Na hiki ni kikombe maalum cha maziwa. Na hiki ni chombo cha kubebea maji. Karibu sana Busia.
Asante, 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 asante sana.
Ndio.
Asante sana, asante.
Nakaribisha. Na hapa kuna wasaga. Kidogo huyu mama anavyoimba wakati anasaga.
Eh?
Sawa. Vile vile hapo unaweza ukatembelea ukamwona huyu mama mfinyanzi. Hivi vyungu ambavyo tulikuwa tumeandalia chakula vinatengenezwa kwa design hii, ila wao hawaimbi. Ndio. Na vile vile pale hapo ni moto. Huo moto ambao tumepikia chakula huwa tunapekesha kwa namna hiyo ili kupata moto.
Anatengeneza eh?
Ndio.
Kweli? Itatoa moto hiyo kweli? Hebu toa moto nione.
Sawa.
Inachukua muda.
Msaidie kijana.
Kijana.
Ni hakika Bayeye Beni. Ngoma ya Bayeye Beni ya hapa hapa Shinyanga. Ngoma ya Bayeye Beni. Wanaitwa Bayeye Beni. Na hii ngoma.
Kunuma Balwenge, ba Ng'wandu Madeleke na ba Luhende Ongobo. Batunzaga mazingira, bali bajitonge jingi. Tujitunzange. Ntemi wise, ntemi wiswe Makwaya Ng'wandu Nkinga kena mabadiliko tulumbu. Alijenga Ikulu, alijenga Ikulu hadi leo tulibona ozengung'wa. Mahakama galiho. Aliwakilisha wananchi kwenye bunge la Uingereza. Oshigo, oja na mtemi. Bana ba ntemi Ojita, bana ba ntemi Ojita, na buseni wakasimamia milimo moho tumamila. Tuligulumbirija, tuligulumbirija ng'wana Jita, obeja ulishama, oshosha butemi, oshosha butemi. Iliho bado.
Asante sana, Jisusi. Haya.
They had issues with other people.
Tukianza tokea mwanzoni, sisi chimbuko letu linatokana kwa bibi moja anaitwa Nsia. Huyu bibi sisi ni tunda la wajukuu zake, mabinti sita na kaka yao mmoja. Huyu bibi alikuwa mwenyeji wa pale Chibe. Sasa kutokana na hilo, sisi tukisalimia Nsia, lakini tuna ndugu zetu wengine pia Wasukuma ambao wanasalimia Enkamba. Na nyinyi Wakamba tunaamini kabisa kuna mahusiano ya zamani, miaka ya zamani kabisa, kabla ya yale Mashigela hayajaingilia katikati na kutugawa sisi na nyinyi. Mashigela ni wale Masai. Sasa nyinyi wenzetu mkatokomea kaskazini zaidi, sisi tulibaki huku. Tunakukaribisha kama ndugu wa damu, kwa sababu ukichunguza sana koo zetu zamani kulikuwa size hapa unaweza kuona watu mamia na maelfu, lakini zamani vilikuwa ni vikundi vidogo vidogo. Hata wale wajukuu walivyotoka kule, mmoja akaanzisha Tinde kwa jina lake, mwingine akaanzisha Busanda kwa jina lake, na mwingine akaanzisha Nsia kwa jina lake. Sisi huku tunamuita zaidi Kwangu. Huyo alikuwa mjukuu naye wa Nsia huyo huyo. Sasa hawa wote hawa wako karibu temi 7, ambao zote hizo temi zilitokana na huyo bibi ya hawa waanzilishi wakina Nsia. Tunapenda kukuambia kwamba hii kadamnasi iliyoko leo wengi wao ni uzao wa damu hiyo, na ukisikia Wanabusia wanatokana na damu hiyo. Sasa kama hapa ukiangalia tuna koo nyingi sana, kwa sababu hawa viongozi waliokuwa wanaanzisha hapa mwanzoni ilikuwa akina mama, lakini baadaye walikuwa watoto wa hao wa mama, na hao watoto walikuwa wanatokana na uzao wa binti wa hao wakina mama. Kwa hiyo ilikuwa ile damu inarithishwa kwenda chini mpaka mwishoni, unakuwa na uhakika kwamba yule Kwangu au Nsia yuko kwenye damu ya uongozi wa hao watu wote. Wengine wanajijua kabisa, wengine hawajijui, lakini wengi walioko wazaliwa wa hapa wakijiuliza kushoto au kulia watakuta damu hiyo. Na uhakika hata nyinyi kwenu kuna damu fulani ambayo tuliungana kule zamani kwa wale wakurugenzi wetu waka. Sasa mpaka hapa sasa tumefikia kwamba bahati nzuri wewe katika kutambua kwamba kuna uasilia na kuna mambo mapana zaidi katika uasilia wako, ukaamua kuja huku. Mimi sitaki kusema mengi, nataka kukaribisha wewe kama ndugu yangu utufungulie hili tamasha. Ndio utangulizi wote huo, nilikuwa nataka tu kujenga hoja ya kujitambulisha kwako kwamba wewe na wengi hapa kadamnasi hii ni damu moja. Hata wale watemi wengine hapa utawaona ambao kesho nadhani tutawatambulisha vizuri, na utambulisho pia utaenda katika mapana zaidi, lakini kwa leo sababu hili tamasha letu limepungukiwa muda, tuende tu kwa kifupi, na nikuombe wewe uje ufanye uzinduzi. Maneno kidogo, unaweza ukaenda pale na wale wanang'oma au wale Watu wetu wanaopiga ngoma pale, wale watakabidhi zile fimbo na kupiga kuashiria umezindua rasmi hili tamasha. Asante na karibu.
Makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana.
Asante. Haya, sasa wacha niwafunze vile Wakamba tunasalimiana. Sisi tunasema mwĩ aseo, na nyinyi mnajibu ĩĩ twĩ aseo. Hebu semeni ĩĩ twĩ aseo.
Itwaseo.
Mwĩ aseo.
Itwaseo.
Mwĩ aseo ĩngĩ.
Itwaseo.
Excellent. Sasa unaona undugu wetu umekamilika kabisa. Undugu wetu umekamilika kabisa.
Ongeza makofi na vigelegele. Asante sana.
Mwĩ aseo.
Twaseo.
Mwĩ aseo ĩngĩ.
Itwaseo.
Sasa nikija hamtasahau. Kwa jina naitwa Muli Kyalo Muli, na nimefurahi kuwa majina yenu hapa, kuna majina ambayo tuko nayo kwetu nyumbani. Vile chief amesema hapa kuwa sisi ni ndugu. Kuna Muyanga, hilo ni jina letu tuko nalo.
Makofi ongeza kwa mzee wetu Muyanga.
Kuna Ndeto.
Asante.
Kuna Nzuki. Kuna Nzuki. Hayo majina tuko nayo kwetu Ukambani. Si unaona sisi ndugu kabisa. Mimi kwa historia yangu nilijua kuwa Wakamba tulitoka mahali Tanzania. Kutoka Tanzania tukapanda tukateremka mpaka tukafika Kenya. Kenya tukakaa mahali panaitwa Ukambani, tukaitwa Wakamba. Kwa hivyo vile tulikuwa tunaitwa tukiwa Tanzania bado hatujui, na pengine leo tunaanza hiyo safari ya kujua. Hiyo historia ambayo Wakamba tulitoka huku Tanzania ndio inafanya sisi tutoke hiyo mbali, na tumetoka mbali kweli. Wale wamekuja na magari, wamechukua siku 2 kufika hapa, si ni mbali? Lakini tumekuja sababu ya huo undugu. Tunaamini kweli, tunaamini kweli tuna ndugu wetu mahali, na ndio tunawatafuta, na leo nimeanza kuwapata. Vile tumezunguka hivi, nikaona hizo tamasha zote, nikaona hizo dansi zote hizo, nyingi mko nazo hapa, tuko nazo Ukambani.
Makofi ongeza na vigelegele.
Najiona nacheza cheza, sababu ndizo hizo hizo vitu tuko nazo kwetu. Si mnaona undugu upo?
Upo.
Si ndugu upo?
Kweli.
Kweli, kusema kweli, Mwafrika alikuwa mmoja. Sisi wote Afrika tulikuwa mandugu. Ni tu mkoloni alipokuwa akaweka mipaka, akasema huyu ni Mkenya, huyu ni Mganda, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mkongo, lakini sote tulikuwa ndugu, na ni wajibu wetu sisi sasa kudumisha huo ndugu sasa. Si mkoloni ashaenda?
Ndio.
Si mkoloni asharudi?
Ndio.
Sasa kwa nini tusirudishe huo ndugu wetu? Kwa nini tusitafutane sisi hao mandugu wetu? Na hiyo ndio safari tumeanza leo Wakamba, tumetoka mbali. Kuna Mheshimiwa George ambaye ametoka mahali panaitwa Makueni, bado ni Ukambani. Kuna vikundi cha wamama hapa na wababa, wachezaji wanatoka mahali panaitwa Miambani, Kitui.
Namna hiyo, makofi ongeza kwa wageni wetu.
Wakamba ni wengi sana. Wakamba tuko karibu milioni 5. Sio wengi kama Wasukuma, sababu Wasukuma nilisikia mko karibu milioni 20.
Kweli.
Nyinyi mko namba 1 Tanzania.
Tumpigie makofi na vigelegele Wasukuma. Namna hiyo.
Wakamba tuko milioni 5, tuko namba 5.